Yani matokeo kiujumla sijapenda. Kwanza mimi ambacho kinaniumiza zaidi, sawa, kocha alikuja, tulikuwa tuna mechi tano mkononi. Mechi tano hizo tulikuwa tuna matokeo mabaya sana. Yaani tunapata magoli goli moja. Alikuja hapa tukamkabidhi timu mechi ya sita, mechi ya Ruvu Shooting hapa tulicheza, tukashinda mabao 3-1. Mechi iliyofuata tukashinda matatu mechi ya kimataifa. Kinachoniumiza mpaka sasa hivi, kocha ana kikosi cha kwanza. Pili, huyu ndio kocha tunaoambiwa Madrid au tusubiri mwingine? Cha tatu, wachezaji wanakaa majeruhi, kocha wa viungo hatufai.
Kwa unafikiri ni kocha? Kwani ile neno umesema kwamba kocha kutoka Madrid au ni mwingine?
Mimi ndo najiuliza baba, najiuliza kwa sababu Madrid tarehe 28 niko naye pale Liverpool. Na anategemea kula kichapo. Sawa? Niko naye pale tarehe 28 Liverpool UEFA. Madrid unaojua mimi mwenyewe. Mimi tuliambiwa ametoka Madrid, ndivyo tuliambiwa. Mimi najiuliza kweli kocha una kikosi cha kwanza? Ulikuja una mechi tunakabidhi timu mechi ya sita, umecheza mashindano ya CAF, umecheza FA, umecheza Mapinduzi, una kikosi cha kwanza. Pili, mimi kinachoniumiza wachezaji, kocha wa viungo hatufai, bora yule alokuwepo alotolewa na Gomez benchi lile.
Kwa nini nasema hafai kocha viungo?
Wao ni wachezaji kila wakiguswa tu majeruhi, wakiguswa tu majeruhi. Wachezaji wetu kiujumla hawana kocha wa viungo, cha pili na kocha hatufai. Sisi wakati tunalia, wewe unajua mimi hela nimetoa pia kuja humu. Kocha hatufai kiujumla, yani kocha hatufai. Wachezaji wanashinda kwa mbinu zao wenyewe, kwa akili yangu ya mpira ninavyojua. Mimi sioni kama mchezaji sawa, hatuna mastreka wa kufunga magoli, lakini hata hao pembeni Sako, Kibu, Banda nini wafanye nafasi anaompa Muiru, kwani asimpe Jimson Mwanuke? Hiyo nafasi anaompa Muiru, kwa nini asimpe Jimson Mwanuke? Kale kadogo kanapiga mpira mwingi, lakini mimi ninachosema kabisa ni hivi, mimi ni Kichuya naitwa, sawa? Aondoke kocha, aondoke na wa viungo wachezaji wetu kila wakiguswa tu majeruhi. Kocha wa viungo pala hayupo, mchezaji akiguswa ni majeruhi, mchezaji akiguswa ni majeruhi. Nini sasa?
Wewe umeitazama Simba ya misimu ambayo imepita na Simba sasa hizi, unadhani kuna tofauti gani ya msimu?
Mwanangu, Simba ya sasa hivi mpaka mimi mpaka hadi unajiuliza sasa. Mimi nimezoea Simba sawa, tunapiga hata magoli 7. Coastal Union mimi nimempiga goli 7, goli 8, tunashinda magoli 4, wachezaji wanafunga magoli. Angalia Chama na Miquissone msimu jana wamehusika magoli 48 msimu mmoja, magoli 48 wamehusika Chama na Miquissone pale. Sasa mimi nikawa najiuliza, yani Simba yenyewe hata sijajua ni viongozi, ila mimi nasema hivi kocha ndo mbovu. Sasa kocha ndo mbovu, mengine sitaki kuyaongea, kocha ndo mbovu.
Sawa. Cha mwisho kuelekea dabi ya Kariakoo kwa matokeo haya na performance hii tarehe 28, unaona mtafanya jambo kweli?
Wewe angalia na Yanga tu wenyewe walivyo, sawa? Kwenye dabi kwa ujumla mnaga mpira mle. Yaani tunaomba tunaziwa mechi iko Kirumba. Kumbe mechi iko Dar es Salaam, iko Arusha, iko wapi? Sawa, atakayewahi ndo atakayemwahi mwenzie atashinda. Lakini kiuhalisia kwangu mimi hatuwezi tukatoka tarehe 28. Yaani hakuna mwanangu, hakuna kitu kibaya kama kombe la Mapinduzi. Usitegemee timu yako imebeba Mapinduzi itakuja ifanye vizuri kwenye ligi. Wallahi hata siku moja itoka ikatokea. Yaani hata timu yako ibebe kabisa. Mbona Liverpool amekaa miaka 33, mbona Man U mpaka kuna mtu alijua kwamba Man U anaweza kukosa top 4? Kuna mtu lakini sasa Simba ndo jamani, hata nafasi ya pili tutaikosa. Azam angekuwa ni mzuri. Angelikuwa anakaa sema ndio hivi tumekutana dada na kaka.
Kwa hiyo shida ukiachana na kocha, kwa wachezaji ungetamani labda msimu ambao unakuja wafanyie marekebisho sehemu gani?
Kwanza beki tuko sawa, lakini watafute beki huyo mmoja mwingine mmoja na sehemu ya ushambuliaji. Kama ni wachezaji wa basi na namba 6 unamuona Mkude namba 6 pale inatakiwa na yenyewe iwepo. Pia na namba, yani mimi na namba 3 na namba 2 unaona wachezaji wamemweka Gabriel Michael pale. Yeye pasi zake zinaishia humu, anakuwa na kitete kitete fulani hivi hata haelewi. Pale usajili tuliokula bado tumekula tu tumelamba dume ndo inonga tu. Mimi nasema tu ule ukweli. Kama wenyewe wamekula hela zao wanajua wenyewe. Lakini kiujumla yani watakiwa wafanye usajili, kama ni kibubu kivunjwe. Wachukue usajili mkubwa. Sasa angalia sawa, mimi kinachoniumiza sawa, Simba tunakuwa kivuko, tunakuwa daraja, tunakuwa ngazi za watu kwenda nusu fainali. Kwani sisi na sisi wasiwe kivuko, wasiwe daraja, wasiwe na sisi tukavuka kwenda nusu fainali? Yani wachezaji, yani sisi Simba ndio tunakuwa kivuko, ndio tunakuwa ngazi, watu wanaingia nusu fainali. Hiyo kweli inakuja.
Shukrani sana.
Asante.